Mkuu wa Wilaya Kusini Unguja, Idrissa Kitwana, amesema kuna haja ya kurekebisha sheria ya adhabu ya ubakaji ili wakosaji sasa wahukumiwe miaka 50 au kifungo cha maisha. Katika mahojiano na MCL Digital, Kitwana amesema marekebisho hayo ni muhimu kwa sasa, hasa kutokana na kukithiri kwa matendo ya ubakaji visiwani Zanzibar.
Na sisi kushauri kwa vyombo vya kutunga sheria kwa maana Baraza la Wawakilishi ili ifanyiwe amendment ile sheria. Kwa mfano, kwenye level ya wilaya na amewekewa mamlaka ya kuhukumu sheria kesi ile, yeye anatakiwa mwisho miaka mingapi? Kama sikosei, nakumbuka kwa level ya wilaya pale wanasheria wetu wale wanatuambia isizidi, haizidi miaka 7, haizidi hapo, kama sikosei mitano saba around, lakini ukienda mkoa inazidi zaidi. Kwa hiyo kadiri unavyoenda juu ndivyo ambavyo distribution ya yale mamlaka ya mahakimu katika kuhukumu kesi zile katika suala la nani aadhibiwe kwa adhabu ipi. Sasa wenyewe wanasema kwamba inaweza ikawa ni adhabu inatazama adhabu, lakini pia level ya decision ya kutoa hukumu pia nazo wamepeana mamlaka. Lakini kama serikali tunasema kwamba bado adhabu ya udhalilishaji na unyanyasaji wa kijinsia iangaliwe vizuri, na nafikiri chombo pekee ambacho kinastahili kuliona hili kwamba ni kadhia kwa jamii, ni kero kwa wananchi na jamii yetu kwa ujumla, ni chombo cha kutunga sheria. Kwa hiyo wale wanaojaribu kupeleka shauri binafsi kwa maana ya tuseme maoni binafsi kwenye baraza kwa ajili ya kufanyiwa amendment baadhi ya sheria, basi hizi ndio muhimu ambazo tunatakiwa sasa tuzifanyie kazi. Kwa hiyo kwa ushauri wetu kama serikali za wilaya, basi sisi tunashauri pia kwamba ni kweli adhabu haitoshelezi. Adhabu ziko baadhi ya nchi adhabu kama hizi huenda karibia adhabu ya kifo, lakini kwa sababu sisi hatuna hizo, basi ziwe kali zaidi, angalau mtu asikose, basi iwe akifungwa apewe adhabu ambayo iwe fundisho kwa jamii, hata yule aliyekuweko nje ahofie, ikiwezekana hata iwe miaka 50, iwe miaka 80, maisha yote. Si ajabu, kwa sababu mtu huyu tena hawezi kuwa kigezo kizuri kwa jamii.
Katika kipindi cha Januari hadi Disemba mwaka 2016, jumla ya kesi 101 za udhalilishaji zimeripotiwa visiwani humo. Kati ya kesi hizo 55 zilitolewa hukumu, huku zilizobaki zikiendelea kusikilizwa. Takwimu nyingine za mwaka 2017 zinaonyesha kuripotiwa jumla ya kesi 41 za ubakaji, huku 18 zikiwa zimetolewa hukumu.